Sasa kaangu, mi nimekusikia tena nimekuelewa vizuri tu, lakini haya maisha ambayo umechagua kuwa na mke kwa muda huu, yani wakati huu, yani natakiwa utafute kazi yoyote. Je, umefanya hivyo vitu?
Mimi kuhusu kazi nimetafuta na nimejaribu kutafuta kila sehemu napoenda, sikuweza kufanikiwa chochote zaidi ya kuambulia utupu tu.
Vipi kuhusu yule sijui ni rafiki yako ulienda kwa Dennis?
Rafiki yangu yule unaweza kumuona na maisha mazuri, na kweli ukimtazama kwa nje ana maisha mazuri, ana pesa, anakaa pazuri, kila anachokitaka anakipata, lakini ukimwangalia kiundani anapitia maisha magumu sana. Yaani maisha yake ni magumu vile, yani ana magumu afadhali yangu mimi hapa.
Sasa kama ni mchawi, hela zake ni za uchawi, mali zake, huna budi kumfuata yeye kwa sababu hauna chochote kwa sasa.
Yaani naumiza kichwa sana unajua. Yaani nawaza mpaka nawazua. Mke.
Huyu si ndo wifi yangu au?
Ndio wifi yako.
Asa mbona anapita? Hajatupata salamu, kapita kaingia zake ndani kama hajatuona.
Usikute labda uko nani kwenye vikoba vyake huko kashavurugwa huko. Maana kuna wakati muda mwingine anawaza sana, kwa hiyo usikute kashachanganyikiwa, kwa usimlaumu tu.
Hii tena shughuli.
Ile nyumba kubwa
Sema kango na mke mzuri, ila tu fanya budi upambane upate hela.
haibebi amani wala usingizi.
Wewe mfuate tu rafiki yako hata kama ni mchawi. Hauna budi, wewe saizi hauna hela kakaangu, hauna kazi, kitu ambacho kinakuingizia hela hauna.
Naitafuta sauti ya mama ili nisemea nisifunge roho.
Mbona sielewi toka asubuhi upo upo tu umekaa hapa, hakuna dalili ya kula, huna dalili ya kwenda kazini. Shida nini?
Ndio nasubiri hata afu nitaenda mke wangu.
Siwezi kuvumilia, mimi njaa inaniuma. Siwezi kuvumilia. Je, zile hali tulizokuwa tunapeana ndio hii hali niliyoikuta humu ndani?
Basi naomba univumilie tu kidogo tu, najua mambo atakaa sawa tu.
Kama vipi basi mimi niondoke niende kwetu. Siwezi kuvumilia kukaa na njaa muda mrefu hivyo.
Asa masuala tena kwenda nyumbani tena ndo baada hata mwezi ndo unamalizika afu nataka kwenda nyumbani kweli?
Siwezi kuvumilia mimi kukaa na njaa muda mrefu hivyo. Ungekuwa unalijua hilo saizi mwanaume mzima ungekuwa ushatoka umeenda kazini. Sasa mpaka saizi bado upo. Tunafanyaje? Tunaishije humu ndani?
Haya basi ngoja niangalie namna ya kufanya ili tuweze.
Fanya mpango maana mimi njaa hapa nilipo njaa inaniuma, siwezi kuvumilia tena. Naomba uondoke ukatafute kazi uje na chochote kitu. La sivyo hatutoelewana humu ndani.
Bye, sawa, nimekuelewa sasa. Bye, sawa.
Haya, kazi njema. Ufanya mpango uje na chochote kitu.
Nilikuwa na sarafu mfukoni, nikijua kesho iko karibu.
Halo Asha.
Mtaa ukaniita kwa jina langu.
Mambo. Mnaendeleaje huko? Si tuko poa. Japo shoga. Nasikia nimetumbukia mtumbo wa kibwengo hapa.
Nilikwambia rafiki yangu, wewe una haraka, tatizo lako wewe una haraka ya ndoa.
Kutafuta hela shughuli mlo mmoja kwa siku hata sielewi. Natamani hata nirudi nyumbani.
Nisikize kwa makini. Wewe unakuwaje na mwanaume? Mwanaume mwenyewe abeche alolo, mwanaume mwenyewe hajajipata, hana mbele hana nyuma, hana lolote. Wewe unamng'ang'ania huyo bwana. Bwana maisha yenyewe ni magumu. We mtoto mzuri kama wewe, mtoto mwenye muonekano, mwenye shepu yako mjini, ukamng'ang'ania mwanaume ambaye hajielewi, hajiwezi. Nywele tu za kukupa hela hana, unasuka nywele za kwenda kilioni. Hivyo ndugu yangu na akili kweli. Sasa basi sikia, habari ya mjini, usingo ndo habari ya mjini. Mimi nachokushauri ndugu yangu, achana na huyo bwana. Hatakupa stress, utakuwa kama bibi wa miaka 90.
Kwa kuvumilia hapa shoga yangu, mtihani wa. Subiri ngoja tuone maana ametoka muda sio muda, ametoka sio muda.
Ah, basi tutaonana kipenzi. Haya.
Sasa Abdurazaki, mimi nakuelewa na unakuja unalalamika kwamba oh, huelewi maisha ni magumu. Sikatai, nitakupa hela kila siku, lakini ukumbuke pesa inaisha. Sawa, nitakupa leo 30, 20, 50,000, lakini ukumbuke inafanya nini? Inaisha. Je, uko tayari kujiunga katika kazi zetu hizi?
Mimi kiukweli,
Rafiki akaja na tabasamu,
mimi ninachotaka kwanza nisaidie hicho kiasi cha fedha ambacho mimi nimekuomba.
akanishika bega taratibu,
Ukishanisaidia, mimi najua nitafakari tu, mimi nitajua namna ya kufanya. Kwa sababu mimi hali niliyoacha nyumbani sidhani kama nikienda bila chochote kwamba mimi kuna kitu ambacho yaani hapakaliki kwanza.
akasema kuna njia fupi.
Kwa hiyo mimi naomba unisaidie kwanza hicho kiasi ambacho ninachokihitaji.
Sawa, lakini kabla ni haujaoa mimi nikwambia unafanya maamuzi ya haraka. Unawahi nini? Eti ulikopo una yani, nimeongea sana ndugu yangu, hayo maamuzi unayoyatoa jiangalie kwanza, kwanza jitafakari, upo katika mfumo upi wa maisha? Una haraka haya, umeoa mapema, leo unakuja labda oh, kaka sielewi ni skoti. Sawa, ila hizi hapa nitakupa. Hai, hizi hapa hizi. Sawa, nakupa hizi zote hizi. Haya, kesho unarudi tena hapa, zimeisha hii, haipendezi. Sawa, na mimi ili mradi nikutie uchungu leo, sawa, ninakupa hela ya nauli tu, sawa. Sure, hii hapa.
Lakini
Tuelewane. Nenda katafakari, sawa. Ukiwa tayari kujiunga na sisi, sawa, utaona faida yake baadaye.
Rafiki akaja na tabasamu,
Utaki na hii pia
ndugu yangu,
uitaki?
akanishika bega
ama
Chukua.
taratibu, akasema kuna njia fupi, nenda nao, maisha yatakutabasamu. Niliposikia moyo ulitetemeka, lakini njaa ikawa sauti kubwa. Nikafumba macho, nikakubali, nikafuata kivuli, sikuuliza mengi. Utajiri wa haraka, utajiri wa haraka, ukaninunua kwa damu ya moyo. Utajiri wa haraka, utajiri wa haraka, leo nimebaki na
Toka ulipotoka ndo narudi saa hizi. Mimi nimekula nini toka mchana? Hata simu kupiga umeshindwa.
nilikuwa niko busy sana mke wangu.
Hujui nimekula nini, nimeshindaje? Habari hiyo una, unahisi mimi naishije huko ndani?
Nisamehe sana mke wangu.
Hujui kama haya maisha mimi nimeshachoka. Toka asubuhi ndo unakuja na kimfuko chako hicho saa hizi. Mimi njaa inaniuma toka asubuhi, uelewi?
Lakini mke wangu si nimeleta ili mradi uweze kula.
Kwani wewe unanichukuliaje mimi?
Na ndio maana nimekuletea
Unahisi mimi siwezi kutafuta kazi nikafanya?
lakini
Ha?
lakini unapaswa kunivumilia kwa kila kitu.
Siwezi kukuvumilia kwa sasa hivi mimi haya maisha nishachoka. Nadhani tunaelewana.
ilibeba kelele ya usiku. Nilikuwa tajiri kwa nje tu, ndani nilijificha kama kivuli. Marafiki wakageuka upepo, nikabaki na jina tu mezani. Utajiri wa haraka.
Mimi, hayo ndio maisha uliochagua?
Wewe acha tu shoga yangu.
Sijapata kuona. Shamimu wewe shoga yangu ninayekujua, Shamimu mtoto mzuri, Shamimu mwenye muonekano wako, mwenye umbo zuri. Wewe kweli wa kusugua masufuria yenye masinzi hayo? Kweli?
Acha tu shoga yangu, maana hapa yenyewe nahisi nimetumbukia kwenye mtumbo wa kibwebwe.
Sio mtumbi wa kibwengo ndugu yangu. Mimi nilikushauri yule mwanaume achana naye, sio type yako. Yaani hamuendani na sio hadhi yako. Lakini shoga yangu wewe king'ang'anizi, oh nataka kuolewa, oh ndoa tamu. Haya kiko wapi sasa ndugu yangu? Kama hivyo mivyombo unasugua mivyombo, unasugua sufuria yenyewe nyeusi, sijui umepikia na kuni na maisha yenyewe ndio yamekuwa magumu kiasi hiko.
Sawa shoga yangu, sasa mimi nitafanyaje lakini?
Utafanyaje nini? Mbona kitu simple iko Shamimu? Eh?
Nishauri rafiki yangu nifanyaje katika hili?
Sasa mimi udugu wangu, ushauri wangu, nilikuwa nakuomba achana na huyu mwanaume. Na ushauri mzuri ukiutaka zaidi kujua jinsi ya kuachana na huyu bwana, nifate au nipigie simu, mimi nitakwambia kila kitu mambo yanavyoenda. Sasa hivi habari ya mjini kuwa single. Kuwa single raha. Umeona na mimi shoga yako?
Ah, kuona shoga yangu.
Najiachia mama. Sina papala, sina papala kwa sababu niko zangu single.
Sawa shoga yangu, basi mimi nitakutafuta usijali.
Hata shauri shida.
Haya sawa. Karibu.
Umeshindaje mke wangu?
Salama za kwako?
Safi kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Ah, naona ulikuwa umetembelewa na mgeni.
Udugu wangu. Kuna tatizo?
Mke wangu, najua kila mtu lazima awe na rafiki ambao wameshibana, lakini nikimtazama rafiki yako sio rafiki mwema.
Alishawahi kukutongoza labda?